Tuzo za Crans Montana New Leaders for Tomorrow zilianza kutolewa kwenye miaka ya 2010, ambapo kwa miaka takriban 30 toka hiyo taasisi ianzishwe walikuwa wakitambua tu michango ya viongozi wakuu wa nchi kama marais, mawaziri wakuu, wafanyabiashara wakubwa na viongozi kutoka katika taasisi mbalimbali za kimataifa. Lakini ilipofikia miaka hiyo ya 2010 wakaona waanze sasa kutambua na michango ya vijana mbalimbali ambao wamekuwa wakijiengage katika masuala mbalimbali ya kimataifa na kuanzia katika level ya kimataifa na hata ndani ya nchi zao, ili waweze kuwa award au kuwatunuku hizo diploma za heshima kwa kutambua mchango wao katika jamii. Kwa hivyo toka zianzishwe tuzo hizo hakujawahi kutokea kijana yoyote kutoka Tanzania ambaye amewahi kupata. Wamekuwa wakitunukiwa vijana kutoka katika nchi za North Africa mara nyingi, nchi za West Africa na Southern, lakini kwa nchi za East Africa, kwa Tanzania sasa mimi ndo nakuja kuwa wa kwanza kupata fursa hiyo, kwa sababu mwaka jana alipata mmoja kutoka Kenya na mwaka huu akapata mmoja kutoka Kenya, kwa sababu zilitolewa tena Morocco. Kila mwaka huu wanatoa mara mbili. Zilitolewa tena Morocco chini ya ulezi wa mfalme wa Morocco King Mohammed, lakini kwa mwaka huu, kwa awamu hii zimetolewa chini ya ulezi wa rais wa Austria, Mr. Enzi Fischer. Hii tuzo inaendana na privileges. Kwa hiyo mimi kama kijana nitakuwa na access ya kushiriki mikutano mikuu ya viongozi wa kitaifa na wataalamu wa masuala ya usalama wa dunia kwa takriban miaka 3, lakini pia nitaunganishwa na watu mbalimbali katika masuala mbalimbali ya kimataifa, lakini pia nitakuwa nikipata support kwenye initiative mbalimbali ambazo ninakuwa najiengage nazo kutoka katika hiyo taasisi ya Crans Montana Forum ambayo ina makao makuu yake nchini Uswisi na Monaco. Napenda kuchukua fursa hii kutoa wito kwa vijana wenzangu kuwa wavumilivu na kuwa wenye moyo wa kujitolea katika program mbalimbali zenye lengo la kulisaidia taifa, kwa sababu wanasema hakuna lina, kama alivyosema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa hapo awali kwamba there is nothing about us without us, kwamba hakuna jambo linalotuhusu sisi bila sisi vijana.